Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Hatimaye sasa tunaweza kumweka ALIKIBA kwenye orodha ya wasanii wachache sana hapa Tanzania ambao YouTube akaunti zao zimefanikiwa kufika wafuasi milioni 1. Anaingia kwenye orodha ya watu 7 tu ALIKIBA, akiwa ni msanii ambaye siku ya leo amefanikiwa kufanya hivyo. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu ni wasanii gani hawa ambao peke yao tu wamepata nafasi ya kufikisha wafuasi milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Niko na orodha ya watu 7 tu ambao ndio wamefanikiwa kupata wafuasi hao wote. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa hivi bwana, platform mbalimbali za kupakia muziki, lakini pia hususan YouTube imekuwa kama ni sehemu kubwa sana kwa upande wa wasanii kuweza kupakia kazi zao, lakini pia kufuatiliwa zaidi, kwa sababu unapozungumzia hapa kibongo bongo bwana, platform ambayo inafuatiliwa sana ni YouTube, lakini pia ukiachilia YouTube kuna mambo kama ya Boomplay na vitu kama hizo. Kwa hivyo kwa upande wa sasa hivi ALIKIBA ameingia kwenye orodha ya wasanii 7 ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wao wapo hapo on top, lakini ALIKIBA takribani miaka 7 tangu ambapo account yake iweze kuanzishwa hakuweza kufikisha kabisa idadi ya watu wote hawa ambao ako nao hivi sasa. Sasa acha mimi nikuanzie na hii orodha ya watu 7 ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na DIAMOND PLATNUMZ, mkali mwenyewe huyu hapa, CEO wa lebo ya WCB. Of course tunafahamu, yani yeye ameanza kuwaburuza wasanii wenzake kwa muda mrefu sana. Yani unapozungumzia swala la subscribers, swala la views kwenye upande wa YouTube, DIAMOND PLATNUMZ yani yuko pale, ni mkali wa muda wote kwenye upande wa wasanii hapa nchini Tanzania. Sasa yeye anashikilia namba 1 kwa kuongoza akiwa na subscribers milioni 5.39. Yeye ndiye namba 1 ambaye anashikilia kwa subscribers wengi zaidi kwenye upande wa YouTube, huku akaunti yake ikiwa imeanzishwa Januari 12 mwaka 2011. Sasa ukipiga mahesabu mpaka hivi sasa ni of course takriban miaka kama 10 hivi imepita tangu ambapo imeanza akaunti yake hii ya YouTube. Lakini pia ukiachilia mbali hapo, tunakuja namba 2 ambayo inashikiliwa na Rayvanny V Vanny Boy Chui, CEO mwingine huyu wa lebo ya Next Level Music, ambaye yeye ndiye anashikilia namba 2 kwenye orodha ya wasanii ambao wapo kwenye top 7 ya wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Of course tunapomzungumzia Rayvanny sio upande tu wa YouTube, lakini kwenye platform tofauti tofauti za kupakia muziki amekuwa akiongoza sana kwenye swala zima la streamings na vitu kama hizo. Nadhani kwenye upande wa Spotify ameshika namba 2 mwaka huu, lakini pia kwa upande wa Boomplay yeye ndiye namba 1. Yani ameanza yeye alafu anafuata wengine. Ndiyo hivyo kwamba kwenye upande wa hizi digital platform amekuwa akiumiza sana. Kwa hivyo yeye ni namba 2 akiwa na akaunti ambayo ina subscribers milioni 2.99. Akaunti yake ikiwa imeanza March 17 mwaka 2016. Lakini mpaka hivi sasa ikiwa na jumla ya watazamaji ama views za video zake zote zikiwa ni milioni 575,824,024 plus. Huyo ni Rayvanny ndiye namba 2. Lakini pia namba 3 imeshikiliwa na CEO mwingine wa lebo ya Konde Music Worldwide, Harmonize. Yeye akaunti yake ikiwa na jumla ama idadi ya subscribers milioni 2.67, huku akaunti yake ikiwa imeanza Oktoba 19, 2015. Jumla ya video zake zote zimetazamwa na watu milioni 602,500,000 plus. Huyo ni Harmonize, yeye akiwa anashikilia namba 3. Namba 4 imechukuliwa na Mbosso Bin Kirungi huyo bana. Yeye ana subscribers milioni 1.7, hii ikiwa ni milioni 1 kama na laki 7 hivi, yeye akiwa namba 4, Huku akaunti yake ikiwa imeanzishwa Novemba 2, 2017 na mpaka hivi sasa video zake zote zimetazamwa na jumla ya watu milioni 335 laki saba na elfu sitini na tano plus. Hii ikiwa ni akaunti ya Mbosso. Lakini pia namba 5 imeshikiliwa na bidada ama Queen pale wa WCB Zuchu, akiwa na muda mchache sana tangu ambapo ametambulishwa katika lebo ya WCB, lakini ameweza kupata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi. Zuchu akaunti yake ya YouTube imeweza kupata subscribers milioni 1.43, ikiwa imeanza Januari 29 ya mwaka 2019, huku mpaka hivi sasa video zake zote zikiwa zimetazamwa mara milioni 209 laki mbili na elfu kumi plus. Huyo ni Zuchu. Lakini pia namba 6 imeshikiliwa na msanii mwingine kutokea lebo WCB ambaye ni Lava Lava, huku akaunti yake ikiwa na subscribers milioni 1.1, huku ikiwa imeanzishwa Mei 21 ya mwaka 2017, na huku ikiwa na jumla ya watazamaji ama video zake zote zimetazamwa mara milioni 151 laki saba na elfu sitini na elfu arobaini na tisa plus. Hiyo ni akaunti ya Lava Lava ikiwa inashikilia namba 6. Lakini namba 7 sasa, ambayo ndiyo ya mwisho, imeshikiliwa na Ali Kiba, King Kiba, yo papiri. Ikiwa leo ndio siku yake ambayo ameweza kufikisha wafuasi milioni 1 kwenye ukurasa wake huo wa YouTube. Yeye akaunti yake ikiwa imeanza Novemba 27 mwaka 2014. Ukipiga mahesabu mpaka hivi sasa ni takribani miaka 7 tangu kuanzishwa kwa akaunti yake. Yeye ukijumlisha video zake zote ambazo amezipakia kwenye upande wa hiyo akaunti yake, unapata jumla ya views milioni 147 laki nane na elfu hamsini na tano plus. Huyo ndio Ali Kiba ametufungia hivyo kwenye orodha ya wasanii ambao wana subscribers wengi zaidi kwenye upande wa YouTube. Na of course YouTube imekuwa ni sehemu ambayo ina ushindani sana sasa hivi. Yaani wasanii bana wakitoa kazi zao ili waonekane kwamba kazi zimeenda vizuri, ni lazima wakuonyeshe kwamba bana, kufikia hapa imepiga views kadhaa, kufikia hapa imepiga views kadhaa, mpaka ikapelekea kuzuka mjadala mkubwa sana kuhusiana na watu kununua views na vitu kama hizo. Hanscana akikwambia kwamba ana roboti lake pia naye anaweza kununua views. Kwa hivyo watu ambao wanataka kuvunja rekodi wamtafute. Of course ni kitu kizuri pia kwa sababu ushindani umezidi kuwa mkubwa sana na watu wameendelea kuamini kwamba kama utafanya kazi nzuri basi itatazamwa zaidi, alafu mambo yawe fresh kabisa. Sasa hiyo ndio orodha ambayo nimekusogezea siku ya leo ya wasanii ambao kwa sasa hivi ndio wanaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi kutokea nchini Tanzania. Diamond Platnumz akiendelea kuwaburuza wenzake na akiwaacha mbali sana. Hebu imagine mtu ana milioni 5. Yani ana subscribers milioni 5, alafu ambaye anafuatia Rayvanny yeye ana milioni 2. Anayefuatia tena namba 3 ana milioni 2 ambaye ni Harmonize. Namba 4 Mbosso ana 1. Namba 5 Zuchu ana milioni 1, and then Lava Lava 1, Alikiba 1. Yani unaweza ukaona hapo amewaacha mbali kiasi gani. Yani ni gap kubwa sana ambalo amewaacha wa wenzake. Of course mimi acha ni sign out hivyo kijanja, lakini nikwambie tuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, alafu mambo yawe fresh kabisa. Na mimi naitwa Mirado, hivi ndivyo ambavyo na sign out.